Jamaa ni nani na kwa nini aliamua kuoa wanawake wote hawa? Yale maswali yote ya part 1 tunakuja kuyapata kwenye hii part 2 ya movie yetu ya Mystery Man. Mimi ni Lusike, hii hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Na kama hujaangalia part 1 basi nenda kwenye comment ya kwanza nimeipini, click link ya part 1 uje kumalizia part 2 huku. Tunaanza movie yetu kama hivi. Tunakuja kuonyeshwa kuna huyu mtoto hapa, ni nyuma kidogo tunarejeshwa. Anaitwa Omolola na alikuwa amekaa hapa, babake anakuja. Sasa cha kushangaza ni kwamba babake ni jamaa yetu yule ambaye tunamfahamu kwa majina mengi sana. Mimi ndamuita jina la kwanza kabisa ambaye ni James. Amekuja anamwambia mwanae, unafanya nini? Anasema kwamba kuna kazi naifanya hapa baba. Akasema nikusaidie? Akasema hapana, niko sawa. Babake akasema basi poa, mimi ngoja niondoke zangu. Kakamwita, baba sikiliza, naomba unisaidie kweli. Basi babake akarejea akaanza kusaidiana na mtoto wake. Sasa tunakuja kufahamu kwamba James alikuwa na mtoto mwingine ambaye anaitwa Omolola. Ni kwa mwanamke gani? Hatujajua. Basi tunakuja kuonyeshwa mapenzi yalikuwa yanaendelea kama hivi. Anampenda sana binti yake huyu hapa Omolola, ni genius, ni katoto ambaye kana akili sana shuleni. Sasa babake huaga anakapenda kinoma. Ikatokea huyu jamaa yetu James akawa na safari akaondoka. Sasa Omolola akawa amebaki hapa na mama yake. Huyu ndio mama yake anaitwa, ni mama ambaye anaongea sana, yani anaongea kinoma, anaitwa Rokwe. Na amemletea Omolola hapa zawadi, anasema baba yako ongea naye huyu hapa, amekuletea hiyo zawadi hapa. Ukimaliza niletee simu yangu chumbani. Omolola akaongea na babake. Baba akasema kwamba binti yangu vipi? Safi. Akasema kwamba nilikuahidi zawadi, basi hiyo hapo ndo zawadi yako mwanangu. Akasema nashukuru sana kwa zawadi baba, wewe ni baba bora zaidi duniani. Babake akasema kwamba haya nashukuru. Iangalia zawadi isome kwa makini. Basi binti yake akasema sawa, haina shida. Basi binti yake akaja kufungua hiyo zawadi ambayo babake amemletea. Amekuta ni puzzle. Ni wanaofahamu puzzle wanaelewa ni kitu fulani hivi ambacho kinakuwa kimevurugwa vurugwa, alafu unatakiwa kuunganisha ili upate maana kwenye hicho kipuzzle. Basi anakuta ujumbe kwamba hiyo puzzle mwanangu, inabidi uweze kuunganisha upate maana halisi ya kitu ambacho nataka nikionyeshe kwenu. Na hii ina maana kubwa sana kwenye urafiki wangu mimi na wewe. Yani anamwambia mwanae hivyo. Kwa hiyo inabidi aunganishe apate maana kamili ya hiyo puzzle, alafu akamuonyeshe mama yake. Basi huyo binti kwa sababu ni genius alipewa hiyo kazi. Basi binti akawa anaendelea kuhangaika usiku na mchana kuweza kuhakikisha kwamba anakamilisha hiyo puzzle, na siku ya leo akawa amekamilisha hiyo puzzle. Anamletea mama yake Rokwe huku. Anasema mama, angalia, baba alisema nikamilishe hii puzzle na nimepata hii maana hapa. Nimepata jina la mtu na address ya sehemu. Mama yake anasema kwamba hii ina maana gani sasa? Akasema kwamba baba amesema nikipata maana twende kwenye hiyo sehemu mimi na wewe. Mama yake akasema hapana, wewe unaendelea na shule. Hii sehemu naenda mwenyewe. Kwa hiyo wewe hakuna sehemu unayoenda hapa. Hii inaonyesha ni Lagos. Na amesema kuna zawadi yako kwenye hii address. Kwa hiyo inabidi mimi niende nikakuchukulia, lakini wewe unabaki hapa. Kwa hiyo Omolola ikabidi aambiwe kwamba atabaki hapa, mama yake ataenda kuchukua hiyo zawadi ambayo babake amesema kwamba inapatikana baada ya kukamilisha hii puzzle. Sasa hii zawadi ni nini? Mama anasema kwamba ataelekea huko Lagos. Sasa tunarejeshwa kwa Nancy na alikuwa na mawazo sana. Anaona kwamba hii nyumba ina mauzauza sasa hivi. Yaani unajua ukikaa kwenye nyumba ambayo ulikuwa unakaa na mtu wako wa zamani alafu akatokea amefariki labda. Kwa hiyo ile nyumba unaanza kuiona kama vile inakukumbusha matukio mengi. Leo alikuwa anatafuta namba za maagent aweze kuuza hiyo nyumba. Akame pata agent mmoja hivi akampigia simu. Anasema kwamba hello, Benny, ni nataka kuongea na wewe kitu kimoja, uko na muda? Akasema ya. Akasema kwamba nahisi kama nataka niuze hii nyumba. Kwa hiyo nitafutie mteja. Benny akasema kwamba uko serious? Akasema ndio. Naona kama nikitafuta sehemu nyingine itakuwa ni vizuri zaidi, naweza nikasahau kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo naomba niweze unitafutie mteja na kwa bei yangu ambayo nitahitaji, mtu yote atafikia, basi niko tayari kuiuza hii nyumba. Benny akasema haina shida, ataanza kutafuta wanunuaji. Umeona? Sasa leo kuna huyu jamaa hapa anagonga hodi, anaitwa Anthony. Anamkaribisha hapa Nancy, anasema kwamba karibu. Akasema asante. Mimi naitwa Anthony, nimekuja kwa ajili ya kuweza kuangalia nyumba. Akasema okay, sawa. Karibu sana. Akasema sawa, nifanyie tour hii nyumba yako ambayo unaiuza. Basi akaanza kumuonyesha kwamba hii hapa ndo sitting room, hii hapa ndo jiko, hii hapa ndo master bedroom. Jamaa akaona oh wow, okay choo. Akasema angalia kipo upande wa pili tu hapo. Jamaa akaenda akaangalia, akasema nimejilizisha. Sasa wakati huo kuna mtu anampigia mshikaji anaitwa John. Anapiga sana simu. Akana shangaa Nancy, mbona jamaa apokee simu yake? Akamwambia kwamba pokea simu. Jamaa akasema hii ni simu ya kazini, haina maana yoyote. Ngoja kwanza nimalize hii swala alafu nitaongea nayo baadaye. Akasema sawa. Sasa nyumba ndo hiyo. Akasema nimeipenda sana nyumba hii hapa na naweza nikainunua. Akasema kwamba oh sawa, itakuwa jambo zuri sana. Akasema lakini kabla sijanunua, kwa nini sikutoe out kwa ajili ya lunch maybe? Akamwambia kwa nini unitoe lunch na wewe upo kwa ajili ya biashara hapa? Akasema kwa sababu hii nyumba ni nzuri sana, ningependa uweze kunipa taarifa.
Wewe ndio ulikuwa unakaa hapa. Kwa hiyo kitu gani ambacho ni kizuri zaidi, ni experience gani, na unaweza ukanisaidia kurekebisha labda vitu kadhaa kadhaa. Akasema kwamba oh, kwa hiyo nataka kusema kwamba ni date ya kukuonyesha mazingira ya nyumba au? Akasema hapana, ni kujua zaidi kwa sababu ni mrembo sana, ningependa kufahamu. Si unajua naweza kanunua hii nyumba mara mbili nikiwa karibu yako. Basi akaanza kumwambia maneno mengi sana hapa Nancy. Nancy akaona okay, sawa, jamaa pia ni handsome, kwa sio mbaya. Akasema haina shida, umeona, tutafanya hivyo. Akaja kumwambia mdogo wake huyu anaitwa Grace, tunamkumbuka. Akamwambia kwamba hey, jamaa anasema eti anataka kutoka out na mimi. Grace akasema dada, imagine mwanaume mzuri kama yule pale, kwa nini unakataa sasa? Angalia, mrefu, mweusi, handsome, ana pesa, anataka kununua nyumba yako. Huoni kama mwanaume anakufaa? Ase, mimi ningekuwa wewe ningetoka naye. Akasema lakini wewe unadhani watu watanichukuliaje? Ni miezi miwili tu mume wangu ametoka kufariki, nianze kuwa na mwanaume mwingine kweli sasa hivi? Grace akasema dada, na hamna anayejali kuhusiana na maisha yako, wewe ndio unajali kuhusiana na maisha yako. Kwa hiyo usiwaze kabisa kuhusiana na watu. Huyu mwanaume anakupenda, nenda katoke naye. Mimi naona hamna ubaya wote hapo. Basi anamshawishi dada yake aweze kukutana na huyu jamaa ambaye anaitwa Anthony. Sasa ghafla Anthony mwenyewe akapiga hapo, akasema tunamuongelea naye anapiga. Pokea simu. Basi akaanza kuongea naye. Basi wakawa wamekutana baadaye huku na akamwambia kwamba kwa nini umenitoa leo dina? Jamaa akasema kwamba nimekutoa kwa sababu nilikuelekeza kwamba wewe ni mwanamke mzuri na licha ya kufanya biashara na wewe nakupenda, nahitaji kuwa na wewe karibu na wewe, labda unaweza kutengeneza kitu kizuri, najua kwa sababu mimi niko mwenyewe na nimeona wewe ni mwanamke ambaye unafaa kwenye maisha yangu. Basi akaanza kumwambia maneno mazuri sana hapa. Nancy akamwambia kwamba sawa, nimekuelewa, lakini nahitaji muda. Mimi nimetoka kupoteza mwanaume wangu muda sio mrefu, kwa hiyo sihitaji kabisa kuingia kwenye mahusiano haraka hivi. Nahitaji kuchunguza na kukubali kweli kweli. Jamaa akasema kwamba hamna shida, hatakuwa na haraka kabisa. Anampatia time ya kuweza kufikiria. Umeona? Sasa John anapiga sana simu kwa huyu jamaa yetu Anthony. Anataka kanini? Tutakuja kufahamu. Hapa jamaa anasema kwamba huyu John nishamwambia nitampigia nikimiza. Kwa nini ananipigia simu wakati mimi nafanya kazi? Kuna kitu ambacho hakieleweki kwa huyu jamaa yetu. Sasa leo tunakuja kumuona hapa Grace anasikia hodi inapigwa hapo, yani kwa hasira akaenda kufungua. Sasa anafungua, anatokea Rokwe. Ameshapata hii address ni kwa huyu mwanamke hapa Nancy. Anamwambia kwamba unafanya nini, mbona unapiga hodi hivyo kwa nguvu? Akasema bwana, nipo hapo kwa ajili ya kumuona huyu mwanamke anaitwa Nancy. Naomba uweze kunitafutie. Anaishi hapa. Basi Grace akawa ameshangaa dada yake anatafutwa na anatafutwa kwa hasira hivi. Kwa nini? Basi wakati amerejea anamwambia kwamba hey, huyu dada anakutafuta hapa na alikuwa anakuulizia kwa hasira kweli kweli. Huyu ni nani? Akawa amemsogelea. Samani. Akasema wewe ndo Nancy Odede? Akasema ndio. Kaa hapo. Akasema kwamba kuna kitu muhimu sana nimekuja kukifuata kwako. Naomba ukae hapo tuweze kuzungumza. Akaanza kujitambulisha. Mimi naitwa Rokwe Adefemi na naishi sehemu inaitwa Ebadu. Nimekuja hapa kwa sababu ya kitu ambacho haki ya Mungu nikikusimulia unaweza ukashangaa na unaweza ukahisi ni masiara, lakini ndio uhalisia wenyewe. Alikuwa anaongea sana. Sasa mimi nitafupisha maneno yake. Akasema kwamba ana binti yake ambaye anaitwa Omolola, amepata na huyu mwanaume ambaye anaitwa Adefemi. Na huyu Omolola ana akili sana, ni genius sana shuleni mpaka kwenye maisha. Sasa baba yake alimpatia kitu kama puzzle kwa ajili ya kuweza kufigure out kitu gani ambacho kitaweza kupatikana kwenye puzzle. Yaani aweze kuunganisha unganisha vitu, atakuja kupata maana ambayo itakuja kumleta sehemu ambayo kuna zawadi yake. Sasa ameunganisha unganisha, mwanangu, limetokea jina lako Nancy Odede, na amesema unaishi Lagos na amenipatia address yake. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua hiyo zawadi ambayo mume wangu amesema inapatikana kwako. Sasa sina maneno mengi, nipatie hiyo zawadi mimi niondoke zangu. Nancy akawa anashangaa, huyu anaongea kitu gani na zawadi gani ambayo anaizungumzia hapo, kwa sababu hamna chochote ambacho anafahamu. Akaambia kwamba unamzungumzia nani? Huyo mume wako ni nani? Akasema si anaitwa, nimekwambia anaitwa Adefemi. Adefemi ndo nani? Akamuonyesha picha yake. Sasa cha ajabu anaona ni picha ya mume wake James Odede. Mpaka Grace mwenyewe akashangaa. Nipe simu yangu. Mmemwona? Haya, nipe zawadi hiyo ambayo amesema ipo kwako. Akaambia kwamba samani sana kwa sababu alikuwa amemkumbusha machungu. Sasa huyu mwanamke hajui kwamba mume wake huyu amefariki, ambaye anamuita Adefemi. Akaanza kumueleza kwamba huyu jamaa tumempoteza. He, akazani masiara. Unanitania eh? Unanitania? Akaanza mwenyewe kulia. Mbona unanitania bwana? Unaniambiaje mume wangu mimi amefariki? Unanichezea au? Akaanza kuelekezwa hapo. Sasa alivyoelekezwa ndo akakaa sawa, kuonyeshwa kwamba huyu mwanaume hayupo tena. Na yeye alikuwa amehisi ameenda safarini, lakini kumbe mume wake ndo alienda kufia huko. Basi amechanganikiwa hapo kwamba kitu gani kinaendelea na kwa nini ametumwa kwenye hii nyumba ya Nancy Odede. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hii nyumba? Basi akawa anajishangaa hapo kwamba alichoenda kukifuata ni taarifa tu ya kifo.
Umeona? Basi baadaye ikabidi Nancy ampigie yule mwanamke Mercy, kama mnamkumbuka, yule influencer. Akamwambia kwamba kuna mwanamke mwingine ametokea hapa anaitwa Rokwe Adefemi. Amesema kwamba yeye pia ni mwanamke ama ni mke wa James ambaye wewe unamjua kama Orofia. Sasa inabidi tuweze kukaa. Amesema kwamba kuna kitu kinapatikana kwangu ambacho kitakuwa na majibu ya mambo yote. Sasa nimekupigia simu tuweze kusaidiana kufanya uchunguzi huu wa hichi kitu. He? Mercy akasema kwamba nyinyi si polisi waliwaambia msifuatilie huu uchunguzi. Wapo wenyewe ndio wanafuatilia mambo. Kwa nini mnanipigia mimi simu? Basi akatokea hapo Rokwe. Wewe hivyo ulikuwa mwanamke kweli wa huyo mwanaume? Kama ulikuwa ni mwanamke kweli wa huyo mwanaume ungetamani kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea ama kimejificha. Sasa kwa nini hutaki kuweza kushirikiana na sisi? Mercy akasema kwamba hawezi kwa sababu polisi waliwapa onyo kwamba wasifuatilie tena hiyo kesi kwa sababu wanaishughulikia wao na atayefuatilia basi atakuwa kwenye shida. Umeona? Basi Mercy akajitoa. Akawa ameshangaa sasa kitu gani kinaendelea. Ikabidi ampigie pia yule mwanamke mwingine Eduke kwamba aweze kufika hapo kwa sababu kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa wakati huo Mercy ikabidi ampigie yule afande wa polisi Inspector Mafi Don kwamba Mafi, hello. Mafi akasema unaongea na Mafi Don, wewe ni nani? Akanotice sauti ya yule mwanamke Mercy kwa sababu anaongea kiajabu sana. Akasema mimi naitwa Mercy Orofia. Akasema nimekunotice kutokana na unavyoongea, niambie. Akasema kwamba si wale wanawake wameanza tena kufuatilia kesi ya kifo cha mume wangu Orofia. Sasa nimewaambia polisi walisema tusifuatilie kesi lakini hawajanielewa. Sasa nataka nikupe taarifa tu kwamba lolote ambalo linatokea ujue wale wanawake wameanza kufuatilia tena hiyo kesi. Basi Mafia akasema haina shida kwa sababu nipatie taarifa, nitashughulikia hilo swala. Akasema yeye shughulikia kwa sababu inaonekana sasa hivi wapo serious sana. Jamaa akasema haina shida na anashukuru sana kwa kupata taarifa. Sasa huku upande wa pili ameitwa Eduke. Anaelezwa kwamba huyu mwanamke bwana ni mwanamke mwingine wa mume wake Ibrahim ambaye anamjua kama Ibrahim. Anasema kwamba anaitwa Rokwe Adefemi na amekuja hapa ana mtoto anaitwa Omolola. Aliachiwa puzzle na huyo mwanaume ambao wanamfahamu wao kama mume wao, kwamba angeweza kufigure out kitu ambacho kimeendelea kwenye ile puzzle litamuonyesha kwamba kuna eneo ambalo anatakiwa kuja kuchukua zawadi yake. Sasa cha ajabu ni kwamba hilo eneo ni kwangu mimi na jina langu limeapia. Sasa sijajua hiyo zawadi ni gani ambayo anaizungumzia kwa sababu sijawahi kupewa zawadi yoyote na mume wangu mimi kuwasilisha kwa mtu yoyote. Sielewi yani. Basi Eduke akauliza, umesema kwamba huyo mtoto amepewa puzzle akaifigure out, yani akaitengeneza ikaja jina lako, si ndio? Aya, mimi nafanya nini hapa? Kwa sababu hii hainihusu mimi hapa. Basi akaanza kubishana na nani? Na Nancy kwamba kama hiyo puzzle inamuhusu Nancy, yeye anafanya nini hapa? Ikabidi Rokwe aingilie. Yaani nyie mna mambo ya ajabu. Hii puzzle huoni kama itatusaidia wote kufahamu kwamba kitu gani kinaendelea ama kimeendelea kwa huyu mwanaume? Umeanza kuongea kitu gani? Ikabidi Eduke naye aje juu. Tena usiniongeleshe hayo maneno mabaya. Hivi unajua mimi ndo mwanamke ambaye natakiwa kuongea hapa kuliko nyie wote hapa. Tena ni bora hata ongee Nancy kwa sababu alikuwepo kwenye kesi. Wewe ndo sikujui kabisa. Afu unajua mimi ni nani? Huna hadhi hata kuongea na mimi. Nina miaka 8 na huyo mwanaume ambaye unamuita mume wako. Na watoto naye wawili. Kwa hiyo mimi ndo kama mke mkubwa hapa. Na nikiwa naongea inabidi ukae kimya wewe kinyago. Basi ikabidi huyu Rokwe aanze kucheka kwa sababu yeye ana miaka 16 na huyo mwanaume ambaye ni anafahamika kwa jina la Ibrahim kwa nani? Kwa huyu Eduke. Ikabidi Nancy amwambie kwamba huyu mwenzio ana miaka 16 na huyu mwanaume. Akasema 16, miezi 16. Ukae kimya, mimi na miaka naye 8. Akasema sio miezi, miaka 16. Ikabidi ashangae, ana miaka 16 kwenye ndoa au? Akaanza kucheka Rokwe. Mwambie huyu mpumbavu. Mwambie na miaka 16 na yule mwanaume. Yeye anatamba miaka 8. Mimi ndo mwanamke mkubwa kwenye hii nyumba hapa. Kwa hiyo inabidi nyie ndo mnisikilize mimi. Mmenielewa vizuri? Na ndo maana huo ujumbe umekuja kwangu kwa mwanangu Omolola, genius. Anajua kabisa mwanae angeweza kufigure out kitu gani ambacho kimetokea mbeleni. Kwa hiyo inabidi mnisikilize mimi hapa. Mmenielewa? Basi hii ikamchosha Eduke kwa sababu alikuwa anahisi yeye ndo mwanamke mwenye umri mrefu zaidi kukaa na nani? Na mume wake. Lakini kumbe kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa ameishi naye muda mrefu zaidi. Sasa huyu jamaa kwa nini alikuwa anaoa ovyo? Hii ni ajabu unajua. Sasa wakajikuta wanabishana hapo kwamba kitu gani ambacho kinaendelea sasa. Wakawa wamekosa jibu. Sasa baadaye ikabidi Nancy akae na huyu nani, na huyu mwanamke Rokwe, akaanza kumuuliza, ulisema Omolola ni mwanao, ana mtoto mmoja tu na wewe? Akasema ndio, ana mtoto mmoja tu na mimi. Na huyo Omolola ni genius. Yaani ni genius kweli kweli. Ndio maana alipewa hii puzzle aweze kufigure out. Alijua tu mwanae lazima ajue kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa inabidi tufahamu ni kitu gani ambacho wewe ulipewa na huyu mwanaume ili tuweze kupata majibu ya mambo yote ambayo tunafuatilia hapa. Hawakujua ni kitu gani.
Sasa ikabidi baadaye leo siku nyingine pia Eduke arudi hapa na Nancy alimbembeleza sana aweze kurejea. Basi akawa amerejea. Akasema kwamba unajua nini? Nimekuja kwa sababu nimeona labda inawezekana kabisa upande wa pili huku kwa huyu mwanamke mwingine inawezekana hajitambui. So nimekuja hapa kwa heshima tu ya kwako wewe Nancy. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya tuweze kuchunguza hichi kitu ambacho kinaendelea. Umeelewa vizuri? Sasa tuanzie ambapo tunatakiwa kuanzia. Nancy ikabidi amwambie Lokwe kwamba aombe msamaha kwa nani? Kwa Eduke ili waweze kusameana na waweze kufanya kazi kwa moyo mmoja. Basi Roke ukishingo upande akasema haya, nisamee, nisamee kwa yote niliyoongea, nimekosea, nisamee, tuanze mambo mengine upya. Basi Eduke akasema sawa. Kama ulisema huyu mtoto ameweza kufiga hiyo puzzle na amekuta jina lako na address yako, ina maana wewe ndo mtu ambaye una hicho kitu ambacho huyu mwanaume alikuwa anataka sisi tuweze kukijua. Sasa ni kitu gani? Uliachiwa chochote? Nancy akasema hamna nilichoachiwa. Akasema kama sio kitu basi ni eneo. Kuna eneo lolote ambalo ulienda ulipelekwa ambalo ni special sana, labda ulipelekwa kwenye nyumba ama sehemu yoyote ambayo mlikaa wewe na huyo mwanaume kwa muda mrefu? Akasema hapana, hatujawahi kwenda sehemu yoyote. Akasema sasa ni kitu gani hicho? He, Rocco akanyanyuka. Wewe ni mpumbavu eh? Yaani umetoka ulipotoka huko umenuna umekuja hapa unaniambia mpaka nikuombe msamaha afu kumbe hamna ambacho unajua. Mimi nilijua umekuja na kitu cha point. Na wewe unauliza tena ni kitu gani? Kwa hiyo wote tupo kwenye question mark. Ase wanawake nyinyi ni wapumbavu. Ili jamaa aliwapataje nyinyi? Yaani Rocco alikuwa anaongea kinoma yani. Basi ikabidi Eduke aseme kwamba sikiliza, na ashumu haya mambo yote uliyoongea labda sijayasikiliza. Na ashumu nayafuta. Kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupata jibu la swali ambalo huyu mwanaume ametuachia. Kwa hiyo ndasahau yote ambayo umeongea hapo. Tuendelee na mambo mengine. Basi wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kupata majibu ya hayo maswali yote ambayo wanayo. Basi wakapanga waweze kuanza uchunguzi wao mdogo mdogo. Leo anapigiwa simu hapo Nancy na Anthony yule mwanaume anamwambia kwamba vipi utakuwa na free siku moja tutoke out, labda niweze kuspend na wewe siku nzima unajua. Akasema kwamba sawa, kuna vitu sasa hivi anafuatilia lakini akiwa free atamwambia. Umeona? Basi leo ikabidi akutane Nancy na Eduke na akaanza kumueleza kwamba inabidi waanze huo uchunguzi kwa sababu polisi wameshafuatilia kwamba hawa wanawake wameanza tena uchunguzi, na akawa anahisi kwamba Eduke ndo aliongea na polisi, ila leo anasema kwamba nilijua ni wewe umeongea na polisi, kumbe ni Mercy yule ndo aliongea na polisi kwamba tumeanza tena kufuatilia kesi ya huyu mwanaume. Akasema ni hujui ni mambo ya ajabu sana. Ikabidi kwanza Eduke amuulize, hivi wewe yule mwanamke unawezaje naye kuishi, kwa sababu unaishi naye vipi? Kwa sababu mimi dakika mbili tunagombana. Basi Nancy akacheka sana akasema ndio hivyo, si tunataka ufahamu ukweli, na ametumwa pale anasema kwamba kwangu ndo kuna ukweli wote. Sasa inabidi mimi nivumilie tu. Na yule mwanamke asiye anavumilia kweli, yule mwanamke ni kichaa. Kwa sababu mpaka sasa hivi unaambiwa hana hata nguo ya kuvaa, nampa nguo zangu. Na anaanza kunipatia siri ambazo nilikuwa sizijui kabisa. Hivi unafahamu kwamba huyu James ambaye mimi namjua kama James amekaa na huyu mwanamke kwa miaka 16. Ina maana labda alianza kuto kumuongo, yani maisha yake yote alianza kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo labda hata hilo jina la Adefemi ni kweli jina lake. Eduke akasema hapana, siamini hilo jina kama ni la kwake kabisa. Huyu jamaa ni muongo muongo na sidhani kama huyu ni mwanamke wake wa kwanza kabisa. Inawezekana tu alikuwa na wanawake wengine. Akasema lakini sawa, nimepewa taarifa pia na huyu mwanamke kwamba huyu James ambaye mimi namjua alikuwa ni detective zamani kabla ya kustaafu. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi na polisi. Akasema kwa hiyo nataka uniambie kwamba ndio maana polisi hawataki kufuatilia hii kesi kwa sababu itakuwa najua kitu. Akasema labda inawezekana kabisa. Inabidi uanze kuwa karibu na huyu mwanamke ili uweze kupata pia wewe siri zako. Najua muelewana, lakini inabidi ufanye hivi kwa sababu ya mwanao aweze kujua babake yuko wapi. Basi Eduke akasema sawa, atajaribu. Leo anarejea nyumbani, Nancy anamkuta Rocco alikuwa anafungua ile box. Anambia kwamba hilo box vipi? Mbona unanitisha? Akasema ile box ndio lilikuja na ile zawadi ya mwanangu. Sasa nafungua najaribu kuangalia pembeni labda kuna kitu ambacho alikiambatanisha kwenye ile box, lakini sioni kitu chochote. Huyu jamaa sio alikuwa na maana gani? Sasa wakawa wanaendelea kuongea hapo kwamba watafanya kitu gani ili waweze kujua ukweli wa kinachoendelea kama siri. Basi siku ya leo anakuja jamaa yetu hapa, Anthony aliambiwa siku ya leo waweza waka hang out pamoja. Basi amekuja hapo na chakula na anasema kwamba yuko tayari kwa ajili ya kumpikia Nancy. Nancy akasema kweli? Akasema ndio, wewe niachie jiko afu subiri uweze kupata chakula. Basi Nancy akatoka jikoni. Basi kweli unaambia jamaa yetu akaanza kukalangiza hapo. Baadaye Rocco anaenda jikoni anasikia harufu, anachungulia. Akaja kukamatwa hapo na Nancy. Wewe unamchungulia njoo huku. Unafanya nini hapo? Akasema kwamba huyu ni nani? Mwanaume gani anajua kupika hivi? Nimekaa huko chumbani nasikia tu harufu yake. Harufu ya chakula ambacho anakipika. Akasema kwamba huyu ni rafiki yangu anaitwa Anthony. Akasema rafiki gani mzuri kama huyu unamuita rafiki? Ni mpenzi wako, si ndio? Akasema hapana, ni rafiki yangu tu. Wewe, mwanaume mzuri kama yule pale unamuita rafiki? Mimi siwezi ese.
Yule mwanaume ni handsome, mrefu, mweusi, anajua kupika. Unategemea mwanaume gani utampata ambaye ana sifa kama hizo hapo? Usimuite rafiki, inabidi useme ni mpenzi wako. I say, mimi naweza nikajiingiza pale kama unamuita rafiki yako. Akasema wewe tulia, yule nimekwambia ni rafiki yangu. Basi chakula kilivyo hivyo wakaanza kula hapo, na ikabidi Rocco aanze kumsifia mwanaume. I say, wewe unajua kupika, mzuri, handsome, unaonekana una hela. Nimeambiwa unafanya kazi ya real estate, si ndio? Inaonekana ni tajiri. Yaani kila sifa ya mwanamke ambayo anahitaji wewe unayo. I say, wewe Nancy una bahati sana. Unaonaje hao wanaume mimi siwaoni? Basi wakawa wanataniana tu hapo. Umeona? Basi jamaa yetu alikuwa haja ingia kwenye mahusiano bado na Nancy, lakini alikuwa anatamani sana kuingia kwenye mahusiano na Nancy. Sasa leo ikabidi wakae hapa kikao na wamuite yule haka yule tunamkumbuka mshikaji wetu Idris kwa ajili ya kuweza kuchunguza ile simu ambayo Nancy aliibiwa siku ile dukani, kwa sababu iliibiwa ndio, lakini haka alisema anaweza kaitrack na wakapata information zote ambazo zilikuwa kwenye ile simu kama hazijafutwa. Basi hapa Eduke anasema kwamba vipi kama hiyo simu itakuwa imeshaondolewa information zote? Akasema hebu ngoja kwanza tumsikilize Idris anasemaje. Kweli Idris akasema kwamba nimeipata hiyo simu na haijafutwa chochote, naweza nikachukua kila kitu ambacho kilikuwa kwenye ile simu. Basi wakasema hey, fanya hivyo. Basi wakawa wamechukua kila kitu. Basi wanaangalia, wamechunguza sana, lakini hawajakuta kitu ambacho kina msaada kwao. Wakasema kwamba hasa huyu jamaa alikuwa na maana gani kwamba hiyo zawadi majibu ya maswali yote unayo Nancy, na labda ingekuwa ni hiyo simu, lakini hiyo simu haina chochote. Sasa kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Wote wakawa bado kwenye maswali kwamba ni kitu gani ambacho kimefichwa kwenye hiyo kwenye maisha ya huyu jamaa wetu James, na anasema kwamba maswali yote yapo kwa Nancy, yaani majibu yote, wakawa hawaelewi. Umeona? Sasa leo akawa amepigiwa simu Nancy na Anthony kwamba kuna sehemu ambayo ana zawadi anatakiwa kaonyeshwe akapewe, kwa hiyo ajiandae. Basi hapa Nancy alikuwa anajiandaa mwenyewe na bashasha kweli kweli, ametoka out na kama unavyomuona amefunikwa macho yake hapo na kitambaa cheusi. Jamaa anasema kwamba hii ni zawadi ambayo nilitaka kukupa muda mrefu sana. Akasema zawadi gani hiyo jamani, eh? Mbona nitisha? Jamaa akasema wewe tulia uone. Amepelekwa kwenye nyumba ambayo inasadikika ilinunuliwa na jamaa mmoja hivi miezi miwili iliyopita. Basi alivyosikia hivyo Nancy akawa amempigia simu nani? Amempigia simu Eduke kwamba Eduke, naenda kupewa zawadi ya nyumba. Lakini jamaa akawa amekasirika, umempigia Eduke ili iweje? Akawa amekata simu. Wakati wapo kwenye gari hapo hapo. Hatujajua kwa nini alikata simu. Sasa huko Eduke anakuja kupata huo ujumbe kwamba amepewa zawadi ya nyumba, lakini ghafla ule ujumbe ulikatwa kama vile kwenye mshangao kwamba yani ile simu, sauti ya mwanaume ilisikika kwamba kwa nini unampigia simu huyo mwanamke? Akawa amekata hiyo simu. Sasa hichi ni kitu ambacho kilimfanya Eduke ashangae kwamba labda kuna tatizo limempata Nancy, ikabidi aende kwake kwa ajili ya kumfuatilia. Sasa huko upande wa pili jamaa yetu anamlazimisha huyu mwanamke kuingia kwenye nyumba. Panda juu, panda juu, panda juu nimekwambia. Nancy akawa ameshangaa mbona Anthony amekuwa na hasira ghafla. Ghafla wanatokea wanaume wawili wameshika bastola, wakampeleka kwenye chumba kimoja, wakamfungia huko. Sasa Eduke kwa sababu ule ujumbe ulikuwa umemshangaza akawa amekuja nyumbani huku kwa Nancy. Anashangaa anamkuta Rokwe. Rokwe anasema wewe unapigaje hodi kama una ugomvi? Nimekwambia huyo mwanamke hayupo, ametoka na boyfriend wake. Akasema boyfriend wake nani? Akasema boyfriend wake. Akasema kwamba mbona sijawahi kumuona akiwa na boyfriend. Akasema kuna mwanaume fulani handsome anakuja hapa ndani anatupikia ndo ametoka naye. Basi akaonyeshwa hiyo picha hapo kwamba ni huyu. Akasema ndio. Sasa kumbe kwenye ile simu ambayo tulimuona Eduke anaisikiliza, alinotice sauti ya yule mwanaume kwamba ni boyfriend wake anaitwa Bayo. Ndio maana alikuja kwenye nyumba. Umeona? Sasa akawa amemuonyesha huyu Rokwe kwamba ndo huyu mwanaume ambaye unasema ni boyfriend wake. Akasema ndio, ndo huyo handsome guy. Kumbe bwana yule Anthony ni boyfriend wa Eduke na Eduke anamjua kama Bayo. Umeona? Sasa kama ameshangaa anafanya nini kwenye maisha ya Nancy, na huyu Rokwe anasema kwamba ni mpenzi wake. Wameanza upenzi lini? Akasema huyu jamaa mimi toka nimekuja hapa ndo anaongeaga kila siku na nani? Na Nancy. Namjua kama mpenzi wake. Akasema hapana, inabidi tuende tufahamu kwamba wako wapi sasa hivi. Inaonekana kama vile Nancy hayuko sehemu salama. Akasema una maana gani? Wametoka, wamesema wametoka, wametoana out. Wewe unasema hayuko sehemu salama. Mbona sikuelewi? Umeona? Sasa kama ameingia kwenye mchanganyikio kwamba wewe watu wametoka out unasemaje yuko sehemu hatari. Akawa anampigia simu hapo, jamaa ashiki simu. Anampigia simu Nancy, Nancy ashiki simu. Sasa akawa amekaa kwenye maswali hapo kwamba kwa nini ashiki simu na watakuwa wako wapi sasa? Sasa huko upande wa pili huyu jamaa yetu sasa Anthony amemsogelea nani? Nancy kwenye hichi chumba hapa. Anamwambia kwamba nimeona ulimtumia ujumbe huyu Eduke. Naomba umpigie simu umwambie kwamba uko salama. Umeona? Na umueleweshe kama uko salama kabisa. Hakuna ambacho kinaendelea kwa sababu umemtia mashaka. Basi wakati huo akamtumia ujumbe na akapiga simu pia. Nancy anaona simu ya nani? I mean Rocco anaona simu ya Nancy. Msubiri, anapiga mtu msikilize.
Akasema kwamba vipi wazima, kuna ujumbe hapo nimewatumia muusome. Akasema uko wapi? Mbona kama hauko sehemu ambayo ni ya amani? Uko wapi sasa hivi? Basi muda huo jamaa akakata simu. Na alikata simu baada ya kumuuliza kwamba uko na Bayo? Basi Bayo alivyokata simu, Nancy akamuuliza mbona amesema Bayo? Wewe unaitwa Bayo? Jamaa akasema haikuhusu. Sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kufungua ile safe pale. Jaribu kufungua ile safe nimekwambia. Sasa kumbe kuna safe ambayo ime kutwa kwenye hiyo nyumba hapo. Hii nyumba alikuwa anaishi James na alinunua kwa ajili ya kumpatia zawadi nani? Huyu mwanamke Nancy. Sasa kulikuwa na safe hapo ambayo ilikuwa na pesa nyingi sana ambayo huyu jamaa yetu Anthony alikuwa anafahamu hicho kitu. Kumbe alikuwa anamfuatilia huyo James kwa muda mrefu sana. Na hiyo safe ina pesa unaambiwa na vitu vya thamani humo. Sasa anaambiwa Nancy akaifungue hiyo safe. Muone, japokuwa yeye hajui hiyo safe kuna nini ndani yake. Basi amejaribu sana kufungua hiyo safe lakini inashindikana. Jamaa yetu baadaye amerejea. Umefungua hiyo safe? Akasema hapana, kila ninachojaribu hakitaki. Umejaribu tarehe yako kuzaliwa? Umejaribu tarehe yenu ya kufunga ndoa? Ndio. Ah, nimekwambiaje? Unajua, lazima utakuwa unajua tu. Fungua hiyo safe ninakwambia. Umenielewa? Naondoka tena, nikirejea nataka ufungue hiyo safe. Jaribu kila kitu. Ah, Nancy akawa anaogopa sana, ni kwamba kitu gani ambacho anatakiwa kujaribu sasa? Vyote ambavyo anajaribu vinakataa. Sasa huku upande wa pili ikabidi Rocco amwambie sasa kama huyu Nancy yupo kwenye hatari, tunajuaje kama yupo kwenye hatari na yuko wapi? Sehemu gani? Ikabidi sasa wakati huo Eduke ampigie simu yule haka na akamwambia kwamba inawezekana kabisa kuweza kumnotice mtu kama umeongea naye ama amekutumia message, location yake unaweza ukaijua. Yule haka akasema ndio inawezekana. Muone wakati huo pia Rocco anajisifu. Mwanangu pia anaweza kafanya hiyo kitu. Nilikwambia mwanangu ni genius. Ngoja nijaribu kumtumia pia aweze kuniambia kama anaweza ka notice hiyo sehemu ambayo ujumbe umetoka, kama anaweza kujua location yake. Basi akawa amemtumia pia mwanae hiyo picha. Umeona? Basi wakati huo sasa huyo mwanae ambaye ni Omolola akampigia simu mamake. Mama, hiyo picha ulionitumia mbona inaonyesha kwamba location yake ipo on, yani akati anapiga picha location ilikuwa on, kwa hiyo inaonyesha address ya hilo eneo. Kwa hiyo mnabidi muende kwenye hiyo address ambayo inaonekana kwenye hiyo picha. Basi ikabidi Eduke apigie simu polisi waweze kuongozana kwenda kwenye hiyo nyumba ambayo ilionekana kwenye address ya ile picha ambayo huyo Nancy aliwatumia. Umeona? Kwa sababu alituma picha kisiri siri. Basi unaambiwa polisi wamekuja kwenye hiyo sehemu, wakawa wameingia wanatafuta hawa watu wako wapi. Basi bahati nzuri wakawa wamemkuta jamaa yetu huku. Anthony alikuwa na jaribu kumuuliza maswali mengi sana Nancy kwenye hicho chumba, na alikuwa ameshika bastola pia. So wakamtarget na wakamkamata. Umeona? Sasa walivyomkamata wakawakamata pia vijana wao ambao walikuwepo kwenye hiyo nyumba hapo kwa ajili ya kufanya hilo tukio ambalo wanataka kulifanya kwa ajili ya kumconvince Nancy aweze kufungua ile safe. Basi wakaanza kumpiga, wewe mpumbavu, ulikuwa unatudanganya, kumbe ulikuwa unajua kila kitu. Sasa cha ajabu ni kwamba huyo Anthony alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na James na walikuwa wanamfuatilia, na hata kumuua James ni wao ndo wamemuua kwa sababu walikuwa wanataka mali. Umeona? Na Anthony na hao vijana ambao walikuwa nao hapo ni vijana ambao walikuwa wanafanya uhalifu muda mrefu sana. Sasa kumbuka kwamba James alikuwa ni inspector wa polisi zamani. Umeona? Sasa alikuwa anawafuatilia hawa watu. Na hawa watu baada ya kujua Anthony I mean James anawafuatilia, wakaanza pia kumfuatilia wao. Sasa walivyomuua wakagundua kwamba jamaa alikuwa na pesa nyingi. So walikuwa wanataka pia hizo pesa zake. Ndio maana mwisho wa siku Anthony alimteka Nancy akigundua kabisa Nancy hii sehemu atamdanganya amemnunulia, kumbe sehemu ilikuwa imenunuliwa tayari na James. Na mwisho wa siku humo ndani kuna safe ambayo ina pesa ambayo alikuwa anajua kabisa Nancy anaweza akawa anajua password ili aweze kupata hiyo pesa. Umeona? Basi Detective Murphy Don anakuja kusema kwamba basi jamani, tumeshamaliza hii kesi na tunaenda kuwafanyia uchunguzi wa washikaji na kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kufahamika sasa hivi kinaanza ku make sense, kwa sababu hawa watu walikuwa wanafuatiliwa na Inspector James zamani. Umeona? Na inaonekana kama pia hawa watu ndio walimuua Inspector James kwa sababu pia walikuwa wanamuinda, umeona, kwa sababu walikuwa wanachukia baada ya kuona Inspector James anawafuatilia kwenye mambo yao. Umeona? Basi ikabidi Nancy amuulize kitu kimoja. Tuambie jina halisi la mume wangu James ambaye wewe unamuita, alikuwa anamuita jina lake lingine tofauti kabisa. Akasema huyu jamaa alikuwa anaitwa Osasi William, ndio jina lake halisi, na alikuwa anafanya kazi na polisi. Akasema kwa muda wote kumbe mlikuwa mnajua kwamba huyu jamaa alikuwa anafanya kazi na nyinyi. Kwa nini mlikuwa mnatuficha sasa? Na hii mambo ya kuoaoa kila sehemu alikuwa anaoaoa. Alikuwa anaoa ili iweje? Au ni part ya kazi yenu ndo ili mtu kama ni detective asifahamike, ajulikane anafanya mambo tofauti tofauti. Tuambieni. Jamaa akasema kuhusiana hilo siwezi nikajibu, lakini Kiuhalisia ni kwamba jamaa alikuwa ni detective wa polisi na ameuawa na huyu jamaa ambaye anaitwa Anton na kikosi chake baada ya Anton kugundua kwamba jamaa alikuwa anawafuatilia kwenye mambo yao. Umeona? So jamaa Anton aliingia tamaa ya kutaka kupata mali zaidi kutokana na kujua kwamba James alikuwa na mali ama Inspector Osasi alikuwa na mali. Basi mwisho wa siku Nancy akasema kwamba okay, nimesikia hii nyumba imeandikwa kwa jina langu, kwa hiyo ngoja mimi niangalie nyumba yangu kwa sababu ukweli ushajulikana. He? Eduka akasema wewe, hii nyumba yake tena vipi? Hii nyumba yako unasemaje nyumba yako? Ruku akasema unasema kwamba hii nyumba yako? Ngoja tufuatilie hiyo kesi nyingine tena. So movie yetu imeishia hapa. Ilikuwa imechanganya sana, ina mambo mengi, lakini I hope utakuwa umeelewa. Na niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi ni Lucy K. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.